Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time. Yes, fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote tunasema uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kuupata. Thank you so much. Subscribe, weka notification on. Nina imani kwamba umeshafanya vile. Na Wizara ya Afya katika kaunti ya Marsabit imethibitisha kuzuka kwa mlipuko wa ugonjwa wa surua maarufu measles. Ugonjwa wa measles umetambulika hapa jimboni Marsabit. Wizara ya Afya imesema vile au imethibitisha hilo. Kwenye mkao tu na waandishi wa habari, waziri wa afya jimboni Marsabit Malicha Boru amedokeza kuwa ugonjwa huu umeripotiwa katika maeneo bunge ya Moyale na North Horr. Visa vitatu vimeripotiwa huko Moyale, huku eneo bunge la North Horr likiripoti visa vinne. Umeiona? Hivyo watu saba sasa hivi, watatu Moyale, wanne eneo la North Horr. Na Malicha ameainisha kuwa visa vya ugonjwa huu vikizidi vitatu basi inaorodheshwa kuwa mkurupuko. Huku akidokeza mikakati na ambayo tayari wameweka kama basi Wizara ya Afya hapa jimboni, na anasema kwamba tayari wamejiandaa vilivyo ili kuhakikisha na kukabiliana na ugonjwa huu, kuhakikisha kwamba haujaenea zaidi. Na kuhusiana na ugonjwa wa Mpox pia, waziri pia amedokeza kuwa Wizara ya Afya pia ipo ange pamoja na kuhamasisha wakazi tu kuhusiana na swala hilo. Ndipo hapo ndilo swala nzima kwamba tayari kaunti ya Marsabit imeripoti visa 7 vya ugonjwa wa measles. Au kwa lugha ya Kiswahili tunauita ugonjwa wa surua moja kwa moja. Na haya yamethibitishwa naye waziri wa afya katika kaunti ya Marsabit Bwana Malicha Boru, na ambaye ametaja kwamba visa vitatu ni katika eneo bunge la North Horr na visa vinne, kumradhi, visa vitatu katika eneo bunge la Moyale na visa vinne katika eneo bunge la North Horr. Ndivyo mambo yalivyo. I say subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya ili kupata uhondo huu na mengi zaidi. Pindi tu yatakapojiri, basi siku zote huwa tunasema wewe ndiye utakayekuwa wa kwanza tu kuweza kuyapata, au sio? Thank you so much. Thank you for subscribing.